Huhusishwa na fikra potovu ama dhana potovu katika jamii na hutofautiana katika nchi mbalimbali. Katika nchi nyingi ulimwenguni, watu walio na ulemavu wa aina mbalimbali hupitia changamoto si haba. Wengi wao hudhulumiwa kazini, haswa wakati wa kutafuta ajira, na wakipata hulipwa mshahara duni. Mkurugenzi wa Fedwen Aska Josephine anasema wengi hufanyiwa ama hunyanyaswa na pia haifai. Kwa upande wake, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi amesema kuwa walemavu wana uwezo na ni wa maana sana katika jamii.
About us as people with disability to access education. If someone is using wheelchair, let the government come in, give us wheelchairs for free, or crutches, or I myself, like me, having using such surgical boots. The government should always be on front to give us a assistive device for using. So accept us as a society and as a community, because we undergo a lot of stigma. When it's come to leadership, you demean us. No, you should accept us and show us love.
This child is deaf, has been raped by maybe a man. When you go to hospital, the doctor is there, is a man. Between the communication, there is a barrier of communication. Sometimes they see a doctor is a man and they run away. They don't want that doctor because they assume is the person who raped her. So it is hard for us.
With disability are capable of doing anything as long as they are enabled and also given the environment that will give them a platform to do their work or even go to school. And through the government and with the Persons with Disabilities Act.